Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika bonde Rukwa tuna utafiti wa kampuni kubwa mbili ya Helium One na Noble Helium. Wamefanya utafiti katika eneo hili na Mheshimiwa Spika, imepatikana helium nyingi na ya kutosha sana, na helium hii inakwenda kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia kati ya nchi chache ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuzalisha helium ya kutosha. Yaani ukiondoa wa Marekani na Urusi, Tanzania sisi tunafuatia kwa kuwa na kiwango kikubwa cha helium. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama serikali tumechukua kwa uzito mkubwa, na kama inavyofahamika kwamba katika helium hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mahususi sana kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki, lakini vile vile na MRI. Kwa hiyo nchi itakuwa imepata faida kubwa kutokana na jambo hili ambalo linaendelea. Hoja ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hoja ya maeneo kwa wachimbaji wadogo. Nataka niwaondolee wasiwasi waheshimiwa wabunge. Tumekuwa na changamoto.
Nukta TV.